Karibu mpendwa msikilizaji wa vipindi vyetu. Mbele yako ni tabibu kutoka Mungu Pamoja Nasi Sanitarium Clinic. Ni kituo kinachotoa matibabu, yaani tiba asili na tiba mbadala kwa njia ya dawa za mimea na matunda, kwa njia ya tiba lishe yaani diet therapy, kuchua misuli massage therapy, tiba maji hydrotherapy, pamoja na vipimo kwa kutumia sayansi ya mishipa. Mawasiliano yetu ni 0699647563 au 0678193199. Leo nitazungumzia kanuni za msingi za ulaji uletao afya. Kabla tutambue jambo la muhimu kwamba afya ni mbaraka ambao ni wanadamu wachache sana wanaotambua thamani yake. Tangu mwanzo halikuwa kusudi la Mungu kuumba mwanadamu kisha aishi maisha yenye maumivu, huzuni, magonjwa na mashaka. Ushahidi utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 31, anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Kwa hiyo chochote alichokiumba Mungu kilikuwa chema sana, hakuna kilichokuwa kibaya. Mwanadamu alikuwa mkamilifu kimwili, kiakili na kiroho. Afya yake ilikuwa imara sana pasipo kuugua, yaani hata hakuugua mafua. Jambo la msingi la kuelewa ni kwamba Mungu ni wa utaratibu, hivyo kila kitu alichokiumba alikiwekea kanuni, yaani kinaongozwa na kanuni alizoziweka yeye. Mithali sura ya 8 mstari wa 28 mpaka wa 29, neno la Mungu linasema, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake. Kwa hiyo kama ilivyo bahari imewekewa amri, yaani mpaka, na kamwe haiasi amri hiyo, hivyo hata maisha ya mwanadamu na viumbe wengine yanaongozwa kwa kanuni. Cha ajabu na cha kusikitisha sana ni kwamba wanadamu tupo makini sana kupangilia kanuni za kufanya vitu vingine viende, ikiwemo kutafuta fedha au mali na si kutafuta afya. Basi leo Mungu Pamoja Nasi Sanitarium Clinic tutazungumzia kanuni za msingi za ulaji utiao afya, nazo ni hizi. Kanuni ya kwanza ni kwamba mpangilio katika mlo. Ni muhimu sana kubadilisha aina ya chakula kila baada ya mlo, lakini usile aina nyingi sana kwa wakati mmoja. Pia weka masaa ya kula na ya kupumzisha tumbo lako. Lakini pia zingatia kwamba usile chochote katikati ya mlo, ikiwa ni pipi, jojo, ice cream, karanga, barafu na kadhalika. Unapotafuna chochote katikati ya mlo, ubongo hupokea taarifa, kisha huipeleka hiyo taarifa na kuamuru viungo vinavyofanya kazi ya mmeng'enyo vizalishe vimeng'enya, yaani juisi zinazofanya kazi ya kumeng'enya. Na matokeo ya kuzalishwa kwa vimeng'enya ikiwemo hydrochloric acid huzalishwa katika tumbo, na wakati huo inapozalishwa chakula kinakuwa hakimo ndani ya tumbo, na matokeo yake asidi hiyo huanza kuunguza kuta za tumbo na kupelekea vidonda vya tumbo pamoja na indigestion, yaani baadhi ya sehemu ya chakula kuto kumeng'enywa vizuri. Kanuni ya pili ni kiasi. Kusudi la Mungu ni hili: tule chakula ili tupate nguvu na si ulafi. Ushahidi utasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 17. Wengi hula kupita kiasi, hasa chakula kiharibucho afya. Matokeo yake akili hupumbazika, uchovu wa akili, ndoto za ajabu ajabu, wakati hasa nyakati za usiku. Mfano, mtu anaweza kuota akiwa anang'atwa na simba na kumbe ni maumivu tu ya misuli ya tumbo. Lakini pia na maisha hupungua urefu wake. Kiasi pia huendana na mfungo. Funga walau mara moja kwa wiki. Lakini cha ajabu unakuta mtu Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hajawahi hata kufunga hata siku moja. Matokeo yake mwili hujaa sumu. Kanuni nyingine ya tatu, wakati wa kula chukua chakula kidogo kidogo, yaani chukua tonge dogo. Kula polepole na kutafuna chakula vizuri, tafuna chakula vizuri na chakula kichanganyike na mate. Kwa hiyo kula chakula vizuri, kufanya hivyo kutaongeza furaha na ubora wa virutubisho vya lishe mwilini mwako. Wengi hula chakula haraka haraka na hivyo kuwa hatarini kupatwa na magonjwa kama kisukari, bawasiri pamoja na changamoto ya choo ngumu, lakini pia na saratani ya utumbo. Kwa hiyo tafuna chakula walau dakika 1 mpaka dakika 2, maana mmeng'enyo wa chakula huanzia mdomoni. Kanuni nyingine ya nne, unapokula tulia, uanze kula chakula chako taratibu. Unapokuwa na haraka usile chakula, usiharakishe wala usiwe na wasiwasi, uchovu, mfadhaiko wala hasira. Familia nyingi leo hazina furaha hasa wakati wa kula. Unakuta mama anamwogopa baba kana kwamba ni simba. Chakula huliwa wakati nyuso zimejaa ghadhabu. Hapo hakuna manufaa ya chakula. Ndiyo maana wazee wa zamani walikuwa na hekima, hata kama mtoto amekosea walikuwa wanamwacha kwanza ale ashibe, kisha vingine hufuata. Hivyo utulivu wakati wa kula hufanya chakula kisagwe vizuri, maana ukiwa na furaha wakati wa chakula hata mfumo wako wa homoni hukaa vizuri. Lakini mtu ukiwa na hasira wakati wa kula, mfumo wa homoni pia huvurugika. Kanuni nyingine ya tano ni kwamba epuka kula chakula chenye mchanganyiko wa viungo vingi. Chakula kilichokolezwa huchosha sana tumbo kiasi cha mfumo kushindwa kuchambua aina fulani ya chakula wakati wa umeng'enyaji. Hii hupelekea kupunguza kasi ya uyeyushaji wa chakula. Lakini pia epuka kutumia chachu, hamira, siki, rangi ya chakula yaani food color, vyakula vilivyoungwa sana. Na katika hili wengi hudhani kwamba kutumia chakula katika uasilia wake eti ni ushamba. Huu ni uelewa mdogo sana, kwamba kutumia mfano kiazi kilichochemshwa kwa maji na chumvi, mtu akitumia chakula hicho anaonekana ni mshamba, na kutumia kiazi kilichokaangwa eti kufanya hivyo ni ujanja. Katika hili ujanja ndio ushamba na ushamba ndio ujanja. Jitahidi utumie chakula katika uasilia wake. Hapo ndipo mwisho wa somo hili. Nikukumbushe tena kwamba hiki ni kituo cha Mungu Pamoja Nasi Santamlin Kliniki. Ni kituo kinachotoa tiba asili pamoja na tiba mbadala kwa kutumia njia mbalimbali. Kwa mawasiliano yetu tupigie simu 0699647563 au 0678163199 kwa ushauri pamoja na kwa tiba ya magonjwa mbalimbali.